Kwa hivyo tuendelee na shughuli yetu kama vile.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Chukwani, katibu wa Baraza la Wawakilishi ndugu Raya Issa Mselem amesema mkutano huo pia utajadili miswada mbalimbali pamoja na masuala 208 yataulizwa na kujibiwa katika mkutano huo.
Lakini ya tatu kutakuwa na miswada ya sheria ambayo itakuwa inawasilishwa. Kuna miswada ambayo hiyo kila mwaka, kila mkutano itakapokwenda ya bajeti lazima yapitishwe. Nao mswada wa sheria ya fedha ambayo ni finance bill, na baadaye pia kunakuwa kuna mswada wa kuidhinisha matumizi ya serikali kwa mwaka ambao huu unakuja 2016 2017.
Ameitaja miswada itakayosomwa kwa mara ya kwanza ni mswada wa mafuta na gesi, mswada marekebisho ya sheria ya SUZA na mswada wa sheria mbalimbali.
Kutakuwa na mswada wa dharura ambao huu utakuwa unahusiana na sheria ya kuanzisha hospitali ya Mnazi Mmoja. Kusoma kwa mara ya kwanza miswada mitatu, ambao mswada wa kwanza utakuwa sheria ya mafuta na gesi, mswada wa pili utakuwa marekebisho ya sheria ya SUZA, ile kuna mswada mwingine ambao wa marekebisho ya sheria mbalimbali.
Kikao hicho cha bajeti ni cha kwanza tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa Zanzibar. Nikiripoti kutoka Baraza la Wawakilishi Chukwani, Habiba Hamis Musa wa ZBC.